Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuchangia wizara muhimu sana ya TAMISEMI ambayo inawagusa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze serikali kwa namna ya pekee, serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee inavyoleta fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kihuduma kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze moja kwa moja kwa TARURA. TARURA kila mmoja hapa anahitaji iongezwe fedha. Ni kwa sababu kwamba ili maendeleo ya kiuchumi yaweze kuwepo ni barabara zinahitajika. Mtu ambaye alikuwa anasafiri masaa 8 aweze kusafiri masaa 2. Mtu ambaye alikuwa anakwenda kupata huduma ya kiafya asafiri kwa haraka ili aweze kufika kwenye huduma za kiafya. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA ni muhimu sana kwa kweli, tukaona namna ambavyo tunaweza kuiongeza fedha ili iweze kuhudumia barabara zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo barabara ambazo kwa kweli zinahitaji madaraja tu kuunganisha. Hakuna mawasiliano ambayo yanapatikana bila kuwepo na daraja. Maana yake kwamba nyuma kule tulikuwa na mradi wa bottleneck ambao ulisaidia sana barabara ambazo zilikuwa ziunganiki, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya. Kwa niombe tena, kwa mfano kule kwangu barabara ya Kahangala, Mwamanga kwenda Kisesa B, pale huwezi kwenda mahala popote kama mvua imenyesha, na kuna vijiji vitatu viko ni kama viko visiwani. Kwa niombe sana, kwa mfano Inolelo, juzi nilikuwa na mikutano ya hadhara kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemaliza kijiji cha Kisesa B, ikabidi nizunguke kata ya Kitongos, kata ya Nyanguge, kata ya Kitongosima, kata ya Kahangala, ndipo nifike tena kwenye kijiji cha Inolelo. Kwa kweli ni mateso makubwa sana. Barabara hii tumekwisha iomba siku nyingi. TAMISEMI tulikuwa na waziri, tulikaa na waziri Angelina Kariuki, nikaiomba hii barabara ya Kahangala, Mwamanga, Kisesa B. Mwaka huu nipeni fedha ili iweze kutekelezwa na wananchi tuweze kuwasaidia, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini siishii hapo. Kuna barabara ya Kisamba Sayaka. Mkurugenzi wa TARURA Sefu, nimeshakuomba mara nyingi kwamba huwezi kufika Salama kuelekea Bariadi bila kuwa na daraja pale Kisalama kuja Sayaka. Ninaomba sana mwaka huu waziri, umeanza utaratibu mzuri wa kukaa na wabunge. Hata tulipokaa na wewe nilikutajia hii barabara. Kwa kwenda kupongeza sana waziri, endelea kuwa na moyo huo. Sisi tunatoa matezo yetu ndani tukiwa na tuna uhakika kwamba haya yote yatafanywa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo barabara ya Isolo kwenda Isawida kule Itilima. Barabara hii ni ya muhimu sana, inahitaji tu bottleneck kuweza kukamilika ili wananchi wa Itilima, Isolo, Kabila kuja Ngaya Magu waweze kusafiri kwa haraka sana. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo liweze kufanywa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli miji yetu inakuwa, mji wa Magu unakuwa ni wa siku nyingi tangu mwaka 74, ni wa umri wangu, lakini mji wa Kisesa na Bujora nao unakuwa. Nimemkuomba waziri wa TAMISEMI tulipokaa pale Msekwa kwamba angalau nipate kilomita 6 za rami zitengeneze Magu mjini, zitengeneze Bujora na Kisesa. Hii ni miji inayokuwa, ili miji iweze kuendelea tusaidieni. Wenzetu wanapata taktiki, sisi hatupati hata taktiki. Tusaidie Mheshimiwa Waziri, hili litakuwa ni mkombozi kwa wananchi wetu. Tumetengeneza barabara za mitalo, ni vizuri zikawekewa rami ili kuhakikisha kwamba tunasaidia wananchi. Niombe sana jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, afya, tunayo majengo maboma tumewezeka 20 kwenye wilaya ya Magu. Kule Jinjimili ni mbali sana na huduma, kule Isolo ni mbali sana na huduma, kule Ndagalu ni mbali sana na huduma, kule Mwamanga ni mbali sana na huduma, kule Kisamba ni mbali sana na huduma, kule Lutale Langi ni mbali sana na huduma. Ninaomba Mheshimiwa Waziri, tupatieni hizi milioni 50 mnazotupatia kwa zahanati 3, tunashukuru, lakini bado hazitoshi kwa sababu mahitaji ni mengi. Ukienda pale Mwalina, Wana jengo kubwa sana lakini hatuna fedha za kuweza kulimaliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tukuombe basi zile zahanati ambazo tumeziezeka tupatie tu fedha. Ni milioni 50, ni bilioni 1 kwa zahanati 20, tunakamilisha maboma haya Magu na wananchi wanaanza kutibiwa. Niombe sana jambo hili tuweze kupewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vituo vya afya vya kimkakati kule Ng'haya. Tunaishukuru serikali, mlituletea fedha za ukarabati wa zahanati, lakini tukajiongeza halmashauri ya wilaya Magu, tukaleta ombi, mkatukubalia kuanza kujenga kituo cha afya. Tupeni fedha za kumalizia pale Ng'haya ili kituo hicho kikamilike. Lakini sambamba na kata ya Mwamanga ambayo imezungukwa na mito mingi, tusaidie sana Mwamanga nayo iweze kupata kituo cha afya pamoja na Lutale ili tuweze kupata kituo cha afya. Tuangalie pia kukikarabati kituo cha afya cha Nyanguge ili kiweze kukamilika. Ninaomba sana hili kwa serikali sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan iweze kutupatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ajira hizi zilizotoka, ajira za afya, ajira za walimu, kuna intake ya walimu kuanzia 2016 hawajachaguliwa. Huu mfumo unawasoma wakina nani? Mfumo ambao hawasomi watu waliotangulia. Wa 2016 hawajachaguliwa, wanachagua 2019. Hawa watoto wa maskini ambao wamebaki wanasaidiwa na nani? Niombe na niweze kushauri Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli kama inawezekana ajira hizi zilenge wilaya, kila wilaya ipewe watu wake, ili tuangalie waliotangulia kumaliza na wanaoendelea. Kwa kweli tunawakatisha tamaa wazazi hata kusomesha. Niombe sana kwa kweli, hili linaumiza sana. Sasa hivi kwenye begi yangu nimejaza CV za vijana, sina hata za kwa kuzipeleka. Kwa mimi niombe, ushauri wangu, tutafute namna ya kuwezesha kila wilaya ni nafasi kiasi gani ipelekewe iajiri watu wake, ili watoto hao tuweze kuwasaidia. Niombe sana jambo hili, waheshimiwa wabunge, mniunge mkono, pigeni makofi ili serikali ijue kwamba kweli mnaniunga mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi nyingi zinafanyika, kazi nyingi zinaendelea kufanyika, lakini niombe, kuna mapunjo na madai ya watumishi wetu kwenye halmashauri, wanalalamika hawajaweza kupewa mapunjo hayo. Niombe serikali ione ili kumpa moyo mtumishi huyu anayemsaidia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, alipwe haki zake, alipwe madeni yake na mapunjo ambayo kwa kweli wanaendelea kushughulika nayo wakati wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, niunge mkono hoja na nikupongeze sana pia kwa kuendesha bunge kwa standard kama hizi. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana mheshimiwa.